Nancy mwanangu.
Abe baba.
Katika siku zenye nimefurahi, leo nimefurahi mwanangu.
Kwa nini baba?
Ah, si kwa huu ugeni uliokuja leo mwanangu.
Baba, mimi mwenyewe nimefurahi sana maana sikutegemea. Halafu kwa haya maneno ya mtaani na sasa hizo watakuwa kimya kabisa.
Mwanangu, unajua sikutegemea kabisa kama hili jambo itakuja kutokea. Alafu usichokijua shangazi yako, yani amefurahi kupita maelezo. Aha.
Ni kweli baba, ila kila kitu kina wakati wake.
Usijali mwanangu, hili limeshapita. Cha msingi mwanangu ni wewe kujiepusha na mambo ambayo yanaweza kuwa doa kwenye uchumba wenu. Umenielewa mwanangu?
Sawa baba, nimekuelewa na nitafuata kila unachokisema.
Ngoja niangalie kapela hapa
ili uangalie cha kupika hapa, maana saizi kumesha kucha.
Sawa baba, ngoja basi nikaangalie cha kupika baadaye.
Mwana utopolo wewe.
Umeshaanza na kuanza mambo yapo.
Vipi utopolo unasemaje?
Sio utopolo, yani sisi ni piga ua hatari.
Namfukuza kocha kisa si nani Tabora?
Sio Tabora tu, ile kocha ashaona kwamba hatoshi. Wewe angalia mfumo wa Yanga sasa walipokuwa wanashinda kwa kupa.
Sasa hiyo mliomweka huyo anasiviza kuchezesha ya.
Wewe subiri utaona bwana yeye kocha yule aliyekuja sasa hivi ilikuwa si kwa hivyo hivyo. Hajako kocha mkuu toka alipopata kuna nini.
Yule ni mpini mwingine wewe.
Hamna kitu tutaona kama tamude si yule.
Kwanza umeona kikosi hicho nacho.
Kikosi gani bado watandika juzi juzi umesahau.
Cha maana ila nashukuru vijana ananipunguzia pressure.
Pressure ipi?
Hawa Tabora.
Hapo so la Tabora. Wewe angalia timu yenyewe ilipokuwa siku ile. Una mabeki wa kukaba beki wazao wa timu. Unashindaje mechi?
Unapoingiza wachezaji uwanjani unajiamini.
Sasa nakwambiaje, wewe subiri mwezi wa 5 utane au subiri huyo Al Hilal kesho kuta anachomfanya.
Jangoje naumiza matumbo.
Wewe subiri
Al Hilal ukaze buti aise.
Ah, pale hamna timu.
Hamna timu. Yaani Ibenge ni wa mchezo.
Pale ndio sisi tunalipa kisasi.
Ibenge sio wa mchezo baba.
Ibenge tunalipa kisasi Ibenge nani? Wewe afungu, mbona anafungwa tu kawaida.
Anafungwa kawaida, anasema mikaze mkanda.
Asi yani sisi kwa Ibenge tunajua mweza kama sisi ni Yanga, yani sisi ni taifa jingine. Yaani mimi nakwambiaje ndugu yangu, nyie Simba kwa nyie si ni Simba, si ni Simbwa.
Eh, amekuwa hayo tena.
Kwa sababu gani wewe miaka mitatu ya hujachukua ubingwa? Na kuchukulia na kutandika tu mara nne mfululizo. Sasa kuna timu hapa. Yaani hapa naupiga mfumo wa Gamondi ambaye ameondoka juzi huyo. Ndio jua kama mimi ni nani. Mbona baba umepoa vipi? Unaona maneno yamekuishia
Vijana wamenifanyia kazi ya ziada. Alianza azao. Kumbe kikosi chenu inategemewa na Baka bwana.
Ah, sio Baka.
Baka alivyotolewa tu iposi hoi.
Oh, nyinyi mafikisha leo mpende kwa wengine, nyinyi hamwezi.
Naweza muziki wote sisi.
Ah, jamani, Simba hawa ndio walivyo hivyo, ni wazao wa kuiba. Wewe kwa ile mechi ya juzi na nanilia wa ilikuwa iwe sare ile pale. Lakini baada ya kubeba bebwa dakika 7 zimeisha bado eti kocha refa angezesha mpira. Kocha asuja nimfanyizie bana hii huu ni mfumo wa Gamondi aliondoka. Sasa sema Gamondi ameondoka Yanga mmedorola.
Mmedorola hamna lolote, mmeshindwa kupata hela kumlipa yule.
Nani hela kumlipa nani?
Gamondi.
Hamna yule kweli alianza kuzingwepa. Wewe timu yangu nayo ndio timu sasa hivi ile mnashinda goli moja moja kwa tulikuwa tutimize ya 5-5.
Wewe umejitahidi wewe
7-7 ngapi ngapi?
Umenifunga.
Wewe sifua Gamondi huo. Ona mpo wazee. Muone mechi mtu anapotandikwa mimi hizi ni hasira.
Broni, una hakika atakuwa kweli?
Zuena, kwa nini hivyo sasa?
Ni kweli Nancy, uchumba wenu umekuwa muda mrefu sana na hatuoni dalili zozote zile za ndoa.
Sasa kaeni kwa kutulia, niwaambie tena, mnisikilize kwa makini. Hivi ninavyoongea, jana Zabloni na Msheko wamekuja nyumbani, wamemaliza kila kitu, kilichobaki mimi hapa ni ndoa tu ndio ninayoisubiria.
Naisubiria pilau mama.
Hiyo na hata msijali.
Hatimaye ngoma imepata mpigaji.
Na sisi tuko pamoja na wewe mpaka mwisho.
Ehe, vipi masale sale mama, masale sale hapo au hamna?
Huyu shoga yangu, hayo sale ikikosa shughuli inakuwaje? Madela yapo, vijola vipo, kitambaa kipo, ni wewe tu mwenzangu.
Hey, kwenye vijola hapo mama umegusa panapouma. Yaani kwenye vijola. Hey, tuonane wabaya shoga yangu. Hey,
Basi ngoja niwaache, maana nipita naenda zangu sokoni. Nisije nikachelewa bure, huyo baba ananisubiria huko nyumbani.
Haya shoga yangu, karibu mwaya.
Karibu.
Mimi sikusindikizi wale. Ila naisubiri hiyo shughuli hiyo kwa hamu sana.
Namliza. Sawa, mimi ngoja niwaache.
Haya poa.
Halo. Mambo.
Poa mwana mama, mambo vipi?
Safi baba, kwema?
Kwema, nimekumisi tu kipenzi changu.
Jamani kweli?
Wewe si unajua tena. Wewe ndo kila kitu kwangu. Yaani wewe ndo leo ubavu uliotoka kwangu mai.
Jamani Zabloni, una maneno wewe.
Nikwambie kitu?
Niambie kipenzi.
Nakupenda sana. Yaani wewe ndo kitu pekee nitabaki nacho kwenye haya maisha.
Nakupenda pia Zabloni, sitamani kabisa nikupoteze.
Nafurahi kusikia hivyo. Yaani nakuahidi nitakulinda, nitakupenda na kukutunza.
Asante, najivunia sana kuwa na mwanaume kama wewe.
Nancy! Nancy wewe.
Nipo huku ndani, njoo.
Haya, nakuja shoga yangu.
Nani tena nakuita wewe jamani?
Shosti yangu amekuja, ngoja nimsikilize.
Poa, usijali. Basi baadaye kuja mimi nimalizie kazi kidogo hapa afu nipite hivi.
Poa baby, bye.
Hey vijana, nimewaagiza nini na nyinyi mmeenda kufanya nini?
Sio hivyo mkuu.
Sio hivyo nini? Hivi mna akili kweli nyinyi? Hivi mnakubalije kupigwa na mtu mmoja? Mafunzo yote mliyopitia ina maana ni bure?
Mkuu, tumejitahidi sana, lakini tumezidiwa mbinu na yule jamaa.
Hapana, upumbavu.
Ni kweli mkuu, lakini haimaanishi tumefeli. Tutajitahidi na nakuhakikishia mkuu, tamleta mikononi mwako mkuu.
Ni kweli mkuu, tupe muda na safari hii atoke mtu kama kwa Mkapa.
Sawa, ila raundi hii mkifeli ndo itakuwa mwisho wenu wa kuvuta pumzi kwenye hii dunia. Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Kingine, Jason na Luto wako wapi?
Jason na Luto baada ya ile tukio walipata injury, wapo hospitali.
Wapo hospitali gani?
LUWAA Hospital mkuu.
Fanyeni mpango tukawaone.
Sawa sawa.